Area. Sawa sawa. Na nitakuwa hapa Jumatatu mambo ya nyota. Vijana muko? Vijana muko? Vijana wa Kisumu muko? Jumatatu mimi niko na date na nyinyi. Nyinyi mnanielewa? Jumatatu mimi nakuja na pesa shilingi milioni 450 ya vijana. Nyinyi vijana mjipange bwana. Mnanielewa? Kwa hivyo tutakutana hapa kwa sababu tunataka tupatie nyinyi vijana pesa, muinue biashara yenu, muzalishe uchumi, tufukuze umaskini, Kisumu na Kenya isonge mbele. Tuko pamoja jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuungane, tushirikiane, tumalize ukabila, tumalize ubaguzi, tumalize kisirani, Kenya iwe moja. Na nasikia Oburu alisema, si mnajua Oburu Oginga? Kwanza mimi nataka niwaulize, mimi nataka kuomba ruhusa yenu, nataka kuwaomba ruhusa. Sisi tumesema hivi, ili tumalize ukabila na tumalize ubaguzi na tumalize chuki na tuondoe kisirani, tuunganishe kwa serikali, tuwe na mazungumzo kati ya chama ya UDA na chama ya ODM, tuonze na tuunde serikali ya kule mbele. Mimi nawauliza watu wa Kisumu, nawauliza ruhusa, chama ya UDA na ODM waongee. Munasema chama ya UDA na ODM waongee, tutengeneze serikali ya kule mbele. Wangapi wanasema tuongee? Kisumu mnasema tuongee? Oburu Oginga na William Ruto waongee, tuunde serikali ya kule mbele. Si nyinyi mnajua mimi ni fundi wa kuunda serikali? Hiyo kazi mimi naelewa. Hawa watu hawa wa kisirani, hawa wa kiburi mingi, hawa wa sarakasi na vitimbi, tutawamalizia asubuhi na mapema. Na watu tutawanyorosha asubuhi, early morning, watakuwa wamekwenda nyumbani. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu hapa Kisumu, si kiongozi anachaguliwa kwa ile mpango ako naye, kwa ile maono ako naye, kwa ile kazi amefanya? Sasa wale tunashindana na wao ni watu wa vitimbi, watu wa chuki, watu wa ukabila, watu wa kisirani, watu wa makasiriko. Hawa watu ni wa kuchaguliwa kweli? Mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, maono hawana, hata nyota hawana, na akili salala. Yani nyinyi watu wa Kisumu, kumbe mnawajua wale jamaa, mnawajua wale jamaa ati maono na mpango na sera na mpango na ajenda na akili. Sasa mambo yao salala, hao watu wako na shida mingi sana. Kwa hivyo watu wa Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Hebu nione watu wa tuta hapa Kisumu. Niko hapa na viongozi wengine wenzangu. Niko hapa na deputy governor wetu. Wapi nduru ya deputy governor wetu aseme jambo?
Kisumu wale wamekaribisha His Excellency the